Nisaidie kumkaribisha dada mpambanaji wa 3 Ruby Director Husna Mkupete, na anaenda kutuongezea session nzuri sana, kiongozi wetu mkubwa kabisa, our international president member, na huyu si mwingine, makofi mengi sana wakati anakuja on stage, Hosiana Sanga. Makofi mengi tafadhali.
Okay, hello. Hello. Wow, siku ni njema kabisa kama tulivyoanza leo. Tunaenda kuwa na mkutano mzuri sana, tunaenda kujifunza vitu vingi sana. Kwa majina naitwa Husna Mkupete kama alivyonitambulisha MC Stella, ni 3 Ruby Director, mama watoto watatu, taaluma yangu ni mfamasia, niko very very excited. Na mbele yenu niko na kiongozi mkubwa sana, dada ambaye amejenga biashara kubwa sana. Alianza hii biashara akiwa mwanafunzi. Kwa hiyo leo nataka dada huyu atuambie, aongee na vijana. Najua tuko na vijana chipukizi kabisa ambao wako wanafanya hii biashara. Hebu tuambie Hosiana, wewe kama kiongozi mkubwa sana, najua wewe ni kijana, ilikuwaje ukaamua kuanza biashara hii? Sababu iliyopelekea wewe uanze hii biashara kama kijana. Vijana wengi sana wanataka vitu vya haraka, wanataka shortcut, wanataka pesa ya haraka, lakini ukaamua kutulia na kujenga hii biashara. Hebu tupe sababu ya wewe kuanza hii biashara.
Okay, hello. Hello. Okay, kwa majina naitwa Hosiana Sanga. Mimi ni mama, ni mke na watoto wawili. Na nilianza hii biashara miaka 11 iliyopita, nilikuwa mwanafunzi. Na kama nilivyowaambia moja kwa moja naenda kuelezea sababu ambazo zilinifanya nianze hii biashara. Sababu ya kwanza kabisa nilikuwa na changamoto ya pesa. Mimi wakati nimealikwa kwenye hii biashara, kitu kikubwa ambacho kilinifanya nianze hii biashara ilikuwa ni pesa. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ilikuwa ni pesa, namba tatu ilikuwa ni pesa. Yaani nilikuwa nahitaji hela kama oxygen. Nilipokuwa siku ile kwenye ule mkutano, kwa sababu Daroza alikuwa ashaniambia biashara mwaka mzima. Mimi niliambia biashara 2009, lakini nilikuja kuanza kufanya biashara 2010. Nilikuwa niko tu yani sieleweki. Niko aliko kwenye ule mkutano. Kwenye ule mkutano nilisema hao watu mtawapata wapi sijui. Hizo bidhaa nitamuuzia nani sijui, lakini ninachokijua ninaenda kufanya hii biashara. Nilikuwa ninafanya biashara, nishafanya biashara nyingi sana, nilikuwa ninafuga kuku nikawa nashindwa kuziendesha kwa sababu zilikuwa zinanihitaji niwepo hapo. Nilipofika chuo nikaanza kuuza handbag, nikaanza kuuza nguo, nikaanza